Kila mmoja anatambua kwamba wimbo wa Harmonize ambao aliutoa maalum kwa ajili ya maombolezo ya hayati Rais mstaafu wa awamu ya tatu Mheshimiwa Benjamin William Mkapa, Amen, umeondolewa katika mtandao wa YouTube, na mengi yameshazungumzwa kuhusiana na hii issue na sababu ya kutolewa issue ni copyright. Sasa Bongo5 tumejaribu kuongea na uongozi wa Rosa Ree, umeweza kutoa tamko lake na kueleza kiundani kidogo kuhusiana na hii issue kwamba ngoma ilikuwa ndo kwanza, ngoma yao ni mpya na bado walikuwa na mpango wa video. Ghafla wanashangaa Harmonize ametoka na kitu kama hicho, lakini bila taarifa yoyote, na kila kujaribu kufuatilia huku na huku kulikuwa hakuna lolote linaweza kuendelea kuhusiana na mazungumzo. Na hebu tumsikilize Manager John akizungumzia hii.
Sasa ilikuwaje yani?
Sina cha kuelezea zaidi, lakini ni beat ya wimbo wa Rosa unaitwa Can Rain.
Ah, okay.
Yeah, na video tunaitoa hivi karibuni. Kwa hiyo ni nyimbo ambayo bado ilikuwa haijakamilika kutoka. Toa audio tu.
Okay. Ah.
Yeah.
Ndo ghafla mkaishangaa ipo tayari kwenye ngoma ya ndugu yetu Harmonize.
Na kuna mambo tu yalikuwa hajakaa sawa
Kwa upande wake, kwa upande wenu.
kwa upande zote.
Ah, okay, na mlishindwa kabisa kuiweka sawa.
Yeah. Ndio.
Okay, sasa watu wanalaumu, wanasema kwamba ule wimbo ulikuwa ni wa maombolezo, kwa nini imefikia mpaka hatua hiyo? Ilikuwa ni jambo la kuzungumza tu.
Nyimbo yote inawekwa YouTube ni nyimbo ni kwa ajili ya biashara. Pale unapoweka YouTube lazima na hela zinaingia. Yes.
Okay, kuna taratibu zozote labda mnazifanya sasa hivi ili wimbo huo urudi tena?
Hamna taratibu zozote. Wimbo ushatolewa, kwa hiyo hamna taratibu zozote.
Okay.
Yeah.
Wakati anaanza kufanya project ya kuwashirikisha kabisa,
Hapana.
na mlijaribu kumuulizia kuhusiana na hiyo issue, nini kilitokea?
Siwezi kuongea mambo mengi sana, lakini ndio hivyo kwamba wimbo beat iliyotumika ni beat ya Rosa. Yeah.
Okay.